Naitwa Afro, lakini pia leo niko na mrembo mmoja ambaye anajua nini maana mapenzi, anajua nini maana mahaba, lakini anajua nini maana kukasirika na anajua nini maana kusamehe. Ila leo nipo hapo kitu kimoja tu cha kufanya wewe ujue nini maana kuomba radhi. Nini maana kuomba radhi na kumkosea mpenzi wako na unamwombaje radhi ya kuelewe. Kwa makini, fuatana na mimi usikie jinsi anavyoanza kutiririka. Ila naye mpenzi wangu asiwe mgumu sana, ataninyima kazi. Naomba nikae japokuwa hujaniruhusu. Kiukweli kabisa nimeshindwa kuwa na amani kwenye moyo wangu. Radhi yangu nyingi ipo kwa mamangu kwenye maisha yake. Kwa sababu anapotembea radhi yangu ipo kwenye nyayo zake. Lakini pia mwanamke ni radhi ya pili kwenye hii dunia ambayo Mwenyezi Mungu amewaleta hapa. Japokuwa ametoka kwenye ubavu wetu. Ila mama, nakupenda sana. Nimeshindwa kukaza, japokuwa wanaume wanasema tunakaza tu. Siwezi. Nishamsahau. Nimefanya, lakini hapana mama. Mimi binafsi naongea mbele nikiwa marafiki zangu, nikiwa peke yangu, moyo wangu unanikataza, moyo wangu unanisaliti. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Na laiti kama kungekuwa kuna neno lingine ni zaidi ya kukupenda, mama, mimi ningeomba. Laiti kama kungekuwa kuna neno lingine zaidi ya msamaha, mimi ningekuomba. Amina, kama Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi na tunamkosea kila siku, lakini hachoki kutusamehe sisi, kwa nini usinisamehe? Sikuwa na nia mbaya kwenye maisha yangu. Sikuwa na mbaya mimi kukosea wewe. Hata kama nimekosea, sawa, yule ndo mimi. Wale wamenikosea mimi. Nimeakili haya. Lakini mama, hujawahi kunikosea. Mimi natambua mara ngapi unanicheat nje, mimi najua. Lakini najua nikikosea wewe au nikikukosa mimi nitashindwa kutengeneza future maisha yangu. Kuna nyumba mwanaume ni kichwa. Lakini kichwa hakiwezi kukamilika bila kuwa na shingo, mpenzi wangu. Shingo hii ndiyo shingo ambayo inazungusha kichwa changu. Wewe ndio shingo yangu. Nakuomba. Nipo chini ya miguu yako. Nipo chini ya miguu yako. Naomba rudisha moyo wako. Japokuwa ulikuwa na reverse, umezuia reverse yako. Naomba rudisha moyo wako. Nisamehe. Mimi ni kuahidi tu. Hii ndo mara ya mwanzo na mwisho, kwa sababu hata Yesu alikaa mara tatu. Hii mimi ya pili. Ikijirudia tena. Ikijirudia tena na kuahidi. Nipo hapa na hapa mbele ya Mungu wangu. Mama, naomba niache asubuhi tu. Japokuwa nitaumia. Naomba nisamehe. Una mwanya. Kama unisamehe mimi nipo radhi uniue hapa hapa kwenye kifua chako. Siwezi sema chochote, nafsi yangu ipo na wewe.
Unaniahidi?
I promise. Nakuahidi.
Kweli?
Nakupenda sana. Na sitokukosea tena. Siwezi bila wewe. Wow, asante Mungu. Hiyo ndege iliyopita juu imeniokoa.